Karibu mfuatiliaji wetu wa TE.RO TV. Leo tutajifunza namna ya kupandisha network. Tatizo la network hili husababishwa mara nyingi na kubadilisha kwa mtandao ama unapoinunua simu yako ikawa ni mpya. Hivyo simu unapowesha mtandao haiwezi ikapanda 3G ama haiwezi ikapanda H. Kwa hiyo leo tutajifunza namna ya kuliondoa tatizo hili. Hatua ya kwanza utakuja katika setting ya kwenye simu yako. Baada ya kuja katika setting, utaingia katika sehemu ambayo inapatikaniwa network, sehemu ambayo inapatikaniwa network ya kwenye simu yako. Baada ya kufunguka uwanja wa network, utakuja sehemu ambayo imeandikwa mobile network. Badala ya kufunguka mobile network, hivyo utakuja katika sehemu iliyoandikwa access point name na utabonyeza hapo. Baada ya kufunguka access point name, itafunguka neno APNS. Ina maana hapa ama sehemu hii hapa ndiyo sehemu ambayo itawezesha kuipandisha network yako hiyo. Kama haipandi 3G, kama haipandi H+, basi sehemu hii ndiyo ya kutengeneza ili iweze kupanda 3G ama H+. Hivyo leo upande wa kulia kuna sehemu ina vidoto vitatu. Kwa hii kwa simu ya kwangu mimi, simu za wengine itakuwa pana add ama kutakuwa kuna alama ya plus. Ina maana utaingia katika neno add ama utaingia katika hiyo alama ya plus kwa kuselect, na unapo select itatokeza neno limeandikwa new APN. Sasa utaingia katika hilo neno ambalo limeandikwa new APN. Baada ya kufunguka utafunguka uwanja wetu huo ambao umeandikwa jina la edit access point. Ina maana hapa ndipo tutapojaza taarifa za mtandao ambao tunatumia katika simu yetu. Kama unatumia mtandao wa Voda ama unatumia mtandao wa Zantel, hakikisha taarifa zako zinakuwa sambamba na mtandao unaotumia. Ina maana name tutajaza jina la mtandao. Kama ni Zantel utaandika Zantel, ama kama wewe unatumia Voda utaandika Vodacom, Vodacom, Vodacom Internet. Kama wewe ambaye unatumia Voda utaandika kama hivi Vodacom Internet, lakini mimi natumia Zantel nitaandika Zantel. Baada hapo utamwambia okay. Ukitoka hapo utajaza APN. APN hapa kama unatumia, kama mimi natumia Zantel nitajaza ZNet. Kama wewe unatumia Voda utajaza Internet kwa herufi ndogo, lakini mimi natumia Zantel nitajaza ZNet. Baadaye utamwambia okay. Sehemu nyingine ambayo inahitajika kujazwa ni sehemu ya port. Hii port una uwezo wa kuijaza, vile vile una uwezo wa kuiwacha. Kwa hiyo ukitaka kujaza utajaza 80 80 kwa mitandao yote, kama ni Voda, kama ni Zantel basi utaweka 80 80, baadaye utamwambia okay. Sehemu nyingine nataka kujaza ni authentication type. Kwa hiyo utajaza Neno chap. Baada ya kumaliza kujaza information zinazohusiana na mtandao wako, utakuja kumwambia neno okay, na ukishamwambia okay. Baada ya kukamilisha kuweka information zinazohusiana na mtandao wetu, tuta select. Baada ya kuselect, tutaweka data yetu na tayari mtandao umepanda vizuri. Kama una tatizo la kuto kupanda network katika simu yako, fuata utaratibu niliokuelekeza, naamini utafurahia. Leo usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa wengine. Asante sana.